Watazamaji wa Baraza Media TV, mimi naitwa Thomas Sankara Malia Mungu Venas. Tuko katika muji wa Ottawa, ni tauni kubwa, ni capital city ya Canada. Tumekuja kwa sherehe ambayo inafanyika hapa. Nafikiri kwa siku zilizopita hapa nyuma nilifanya interview na NYENYE Nova ambaye anasimamia ile program. Kuna watu wa kutoka ulimwenguni kote ambao wanasaidika na hii program. Basi kama mnavyoona huo ukumbi kule nyuma, hapo ndio watu wako wanaingia kwenda kwa hiyo sherehe, na mengi yatakayofanyika hapo humo ndani tutawaletea na kuwajuza nini naendelea, na baadaye tu tutakuwa na interview na wahusika.
You can see your work which you have done, bringing this immigrant community together, organizing this on behalf of you and Maurice Sharon. We have been waiting for this moment to happen, and it has happened today. It was like a dream for us, but it has happened. So many people want to say thank you. In fact, we limited invitation to people to come in. We could just have a crowd of people to come here to say thank you.
So tulipofanya interview na yeye mara ya kwanza, watu waliniuliza maswali mengi, zaidi watu ambao wako South Africa, wengine ambao wako Amerika wanapenda kusafirisha watu wao kuwatoa Afrika kuwaleta huku, na nikasema ya kwamba maswali mengine yeye atayajibu. So ndio maana nimemtafuta tena kusema ya kwamba ajibu kuhusu hiyo maswali. So kuna watu waliuliza about hii program, aseme je, ni watu wenye kutoka Kenya na Malawi peke yake ndio wanakuja ama kuna wengine kutoka South Africa na nchi zingine kuja hapa?
Hapana, tunachukua watu kwa kila nchi, kila pays yenye yoyote yenye iko monde.
Ndio.
Kama vile nilikuambia kwa interview ulionifanyisha ni kwamba wakati mtu kama iko mkimbizi kwa nchi yoyote tunachukua mtu. Mtu akuwe Afrique du Sud, tunachukua watu wa Afrique du Sud, tunachukua watu Zimbabwe, Malawi, Tanzania, Zambia, tunachukua watu kutoka, tukishapanda tunaenda Egypt, Ethiopia, tunachukua watu mpaka kutoka Rome, tunachukua watu kutoka Israel, Syria, na ile manchi zingine zote, ba Somalia benye yuko refugee ku niveau ya Kenya tunawachukua.
Okay.
Maana tunachukua makabila zote zenye mtu yeyote kwenye mahali iko, kama yeye ni mkimbizi, yani akuwe nje ya nchi yake kama vile mkimbizi, tunawachukua pia.
Okay.
Yeah.
Na mtu akitaka kunufaika na hii program, gisi ya kukupata unaweza fanya namna gani? Because mimi wako naniita wengine na kunitumia message, wengi wanaweza kupata namna gani ili wanufaike na hii program?
Nafikiri jambo la muhimu ni kwamba watu wote wafanye makomantere wala watume makontakti zao kwa Baraza Media TV. Na Baraza Media TV iko rahisi sana kutuona kama vile unatuona, na najua kwamba hata yeye mwenyewe kiongozi wa Baraza Media TV ni mwanamemba wa kanisa lenye linaleta wanaleta watu.
Takupata. Yes. Yes.
Alafu ni vizuri sana ukaona kamata ile mauliza watu wala kama watu wa ma contact, tunaweza kusaidia kukupatia contact direct ya program kwenye watu wanaanza tumana ma email zao, na watu wanawajibu.
Ndio.
Kuko mwenye ko charge na kujibia ma demande ya watu wakati tunazipata.
Asante. Leo ilikuwa ni siku ya kumuaga Pastor Ruby, ya sherehe ya kumuaga Pastor Ruby.
Yeah.
Sijui kama naizungumza vizuri.
Rebi. Rebi.
Pastor Rebi, ilikuwa ni sherehe ya kumuaga ama anaenda kwa mapumziko, anaenda ku retirement?
Yeah. Anaenda kuretire. Pastor Rebi ni mtu mwenye tumefanya kazi naye kama vile director wala directeur wa programme ya parrainage. Panda wakati tulianza nayo.
Okay.
Pana c'est-à-dire 12 ans tuko katika naye, tunatumika naye, ni mtu mwenye tutumika naye kabisa direct.
Inamaanisha yeye iko baadhi ya mafonda wa hii program.
Yes, yeye iko baadhi ya wafondateur wala ile mamisingi yenye imesimamisha hii program mpaka sasa hivi tuko na miaka 12 tunasaidia wakimbizi. Yeye alikuwa ndani. Sasa akasema kwamba muda wake wa kufika wa kupumzika umefika, na ndio maana tukasema hatuwezi acha hii siku ipite hivyo, ni lazima tumshukuru kwa sababu ni mtu mwenye ametembea kila mahali akienda akiongea kwa ajili ya program.
Yes.
Ni mtu mwenye alienda kila mahali, alienda hata kwa kampi ya refugee mu Kenya yenye inaitwa refugee camp ya Kakuma, akamaliza siku 3 mu camp de refugee, akilala nabo kule, akikula nabo, aliangalia maisha ya wakimbizi yenye anafanya kule, na wakati alipokurudia ye mwenyewe akaniambia kama imembadilisha mafikira zake, ameona kwamba atumikie watu wenye hawana Haki wala watu wenye wanasumbuka ili tuwasaidie, na ndio maana uliona kama tunazidi kuendelea kuwasaidia kwa sababu tulitumika naye mchana na usiku, hatukuwa na wakati ya usiku, na ikuwa hata saa 5 usiku nitamuita kama kuna kitu yenye tutatumika ya urgence, atarepond.
Yes. Nimesikia testimony za watu wengi, maushuhuda ya watu wengi ndani ya ukumbi. Watu kutoka Rwanda, kutoka Eritrea, kutoka Ethiopia, kutoka Somali ambao wamenufaika na hii program na wamesema, wametoa shukurani kwanza za kipekee na kumshukuru ye Pastor Ruby ambaye ameenda kwa mapumziko. Nimeona wengine wametoa hata makado, mazawadi. So venye ameenda kwa kuretire Pastor Ruby, je, hii program inaendelea ama itakuwa imefika ukomo?
Hapana, najua kwamba ye mwenyewe souci yake ni kwamba programu iendelee. Ni msingi, mtu amefanya msingi fondation yenye isha kuwa yenye iko dur na tunabatire kule fondation.
Yes.
Je pense que hakuna mtu mwenye anaanza penda abomoe kitu kenye mtu mwingine anaanza, na yeye tulianza pamoja na tukungali pale pamoja, na hayasema kama programme inasimamia pale. Kama muliona, sijui kama uliona kweli watu zaidi ya 200 walikuwa hapa leo, na
Yes. Picha zinaonyesha, yes.
wale watu wote waliletwa na program, wale walisaidiwa, walisaidika, wale walisaidiwa na program.
Oh, watu wote ambao walikuwa ndani ya ukumbi leo ni watu ambao wamekuja na hii program.
Walikuja wengi wengi, majorité walikuja na program, na wengine walifaidika, wale kufuata kuletea wandugu zao ndani kwa hiyo program.
Ah, okay.
Yaani ilikuwa program iko organisée na watu wenye wamefaidika kwa program ndio walifanya hii événement leo ifanyike leo, na ndio kueleza kwamba tunaendelea na souci yake, recommandation yake ilikuwa kwamba anataka kuona programu iendelee, ilete watu zaidi ya vile. Kama vile mlisikia unasema kwamba tushaleta plus ya 500 personnes ya wenye bashaingia hapa, maanake tuko na compte ma 800 personnes wenye bashaingia kupitia mwi programme, mais ni kitu yetu tuna compte kuendelea na leo. Leo mliona waliintroduire équipe tena yenye inakuya mu bureau yangu, c'est-à-dire équipe ya kusaidia ile kazi ile kazi iendelee.
Yes. Ya kusaidiana na wewe kazi iendelee.
Alors ingekuwa mseme kama vitaisha abangetia équipe ingine kwa.
Yeah.
Alors tuko na équipe ingine na tunaanza nabo, na wale wa équipe tuko na baformer tu de façon que baingie mu ile kiato ule mtu mwenye ametoka, ili tuendelee na ile programme na tuendelee gisi tunaweza saidia, tuendelee kusaidia watu.
Upande wa Quebec ni nani anahusika na hii program? Because kulikuwa mchungaji mwingine kule, lakini nimeona mara mingi wewe ukitoka Ottawa unaenda wa Quebec. Je, ni wewe pia unahusika na hii program Quebec, watu wajue?
Yeah, kazi yangu ni national administrateur.
Quebec, Montreal. Okay. Donc kwa Canada mzima.
C'est-à-dire kama uko national ninasimamia Canada mzima.
Okay.
Lakini sasa tuko na ba administrateur ba adjoint benye iko pale.
Kuma antenne.
Quebec Mountain. Quebec iko na administrateur adjoint mwenye adjoint. Mwepe kuna ni maanisha nini?
Yes. Makamu wako, yani makamu.
Yenye anafanya kule na mlimuona wamemuongeza wa mpya. Ule wa zamani ameretire, sasa ameongeza wa mpya.
Yes.
Na ule wa mpya niko na mformer juu ya kuangalia gisi afanye kazi yake kama vile adjoint.
Yes.
Lakini ikishakuwa mambo ya selection, mambo ya kukamata wakimbizi, tunakutanana sisi wote kama vile kikundi, tuna decide pamoja, tunaangalia zile sheria zetu tumeweka na ndio tunafanya vile.
Muna decide pamoja. Yes. Okay.
Yeah. Wakati Quebec, kwa sababu Quebec na à part Quebec, ma province zingine zote tunadesidaka se wote wakati moya. Tuko na calendrier yenye tunafuataka juu ya kusélectionner watu. Mais Quebec tunafuata selon gisi gouvernement natuambia wakati gani tunaweza ingiza madossier na wakati gani hatuwezi ingiza madossier.
Okay.
Mais ule représentant yuko pale, isipokuwa kama dossier zote zinanipitia kwenye niko, lakini yeye ndio na autorité ya kusigner zile ma applications zenye zinapita ku niveau ya kwenda ku niveau ya gouvernement ya Quebec.
Okay. Okay.
Ouais.
Basi nashukuru sana kwa muda wako ambao umetenga kuwa pamoja na sisi. Usichoke, utakuja mara mingi cause maswali watu wanatuuliza ni mengi, tunapigiwa simu mara mingi cause hii program ni nzuri sana, ni nzuri, inafanya watu wanapofika, cause nimezungumza na baadhi ya watu ambao wamekuja na hii program, wameniambia wao ni wako kwa protocol ya kusaidia kufanya resettlement. Mtu anapokuja kufika hapa, wanasaidia kwenda kumpokea kwa airport, wanaenda kumsaidia kufanya grocery, kununua chakula, wanamsaidia kwa mambo ya hospitali, wanamsaidia kwa mambo ya shule, kuandikisha watoto. So ni timu ambayo iko strong, ambayo Sijui kama kidogo unaweza eleza hapo kwa ule mlolongo wa kazi mnayoifanya na wale watu.
Yes, nashukuru sana, nashukuru wa volontaire wetu wenye tuko nabo, na bila wale wa volontaire je ne pense pas que programme ingeendelea, kwa sababu wakati tulianza programme, sio kusema, acha nikwambie kweli, kila semaine nilikuwa nakuwa kwa aéroport kila semaine, na par exemple acha niseme presque 3 4 fois par semaine napasha nikuwe kwa aéroport juu ya kupokea watu.
Yes. Kila wiki. Wow.
Na kwa wakati ninaanza pokea watu 14h, nitarudia tena nitapokea watu 18h, kuko wenye wanakuya na avion ya 22h même jour, manake journée yote nanishia niko kwa aéroport. Alors ça, il fallait que tufanye ba volontaire na tudéléguer makazi zingine zile watu biko nafanya, kisha mimi nibakie na kazi ya administration, na mimi na deal na mambo ya na maambassade zote za Canada zenye ziko nje ya Canada na pia na immigration mu Canada.
Yes.
Alors ba volontaire tuliformer timu yenye iko vraiment strong, na ile timu iko nafanya kazi ya muhimu sana.
Strong, yes.
Yeah, leo huyu ndio kwa aéroport, mwingine ndio atafanya integration fulani, mwingine atafanya hivi, na njo gisi ile makazi ziko divisées. Na njo inatufanya leo kama immigration ya Canada inatupatia confiance kwa sababu ya integration yetu.
Hamlalishi kazi, watu wanapofika mnawashughulikia.
Hatulalishe kazi. Hakuna siku utasikia mtu alifika kwa aéroport, delegation yetu haikuwa pale. Kuna pasha kukue délégué wa programme kupokea mtu kwa aéroport. Na wakati wanakuya tufanye suivi ya kusema apate madocuments mwile période ya mfupi ili mtu aanze kujiintégrer. Kuko mwenye ko chargé wa kutafutia watu makazi, kuko chargé wa kubeba watu kwa masomo. Maana vitu mingi vyenye wewe unajua kama mtu anapaswa kukuwa intégré localement na anajua mwingine na vile. Na kwa mtu wa kubeba tu batu kuma autobus kubaonesha comment kuutiliser ile système ya autobus, wale wako pale.
Zina ile service inafanyika, yes.
Maana iko équipe yenye iko bien structurée. Na tena nasema nashukuru sana wa volontaire wetu wenye wanajitoa usiku na mchana kwa kusaidia wengine. Na ile yenye mimi nasema kila wakati, nasema tunarudisha yale mema yenye communauté ilitufanyia, c'est-à-dire give back to your community.
Yes.
Maana tunapatia, tunarudisha nao wale bénéficier mwile programme, nao wakati wengine wanakuja wanawasaidia, na ndio ile problème yenye na ndio programme tuko nayo. Na souci yangu ni kuona kwamba unajua kwa wakati tunakuwa watu wa kupokea tu, wa kupokea tu wanatupatia. Souci inakuwa kucréer communauté yenye iko ya kupatia nayo, ya kutoa nao.
Ya kutoa nayo pia.
Tusikuwe watu tu wa kupokea tu, tukue watu leo nimeletwa kwa program, nimesaidika na wamenipatia, acha na mie mtu mwingine akishakuja na mie nimsaidie na nitoe. Na ndio hiyo souci yenye tuko nayo kwa sana.
Basi nashukuru sana kwa muda wako ambao umetenga tena kwa kujibu hii maswali yetu. Basi sitachoka, nimesema sitachoka kuja kukuona. Najua unakuwaga busy kama ulivyosema, unakuwa ni kweli program hii inaomba kazi mkubwa, na sitachoka kuja kukuona mara nyingi napojibiwa watu wanaponitumia ma messages kuniuliza about program. Hata leo hii nimepigiwa simu na watu kutoka South Africa kuniuliza how ina mambo iko, na mimi sitachoka kuwa nakuja kuona, na napogonga kwa mlango wako wa ofisi yako usikose kunifungulia useme, ah, jamaa amekuja tena kuniuzi.
Yeah.
Nafikiri ndiyo kazi yako, umejitoa kutumikia watu, basi huo moyo wa kutumikia watu wa kusaidia uendelee.
Na ndio kazi yenu, mnaitwa Baraza Media TV, ni wapaparazi, mnataka msikie habari, mnatushika wakati mnatutoa watu, mnatupatia interview, basi tutafanyaje?
Yes. Ndio. Ndio.
Ni lazima tuambie watu mambo tunafanya, sio ufichi, sio eti nini, ni vitu vile tunafanya, tunasaidia watu kwa bure na watu, na tunajitolea kwa ile moyo wa kusaidia watu.
Yes. Yes. Ndio.
Yenye tunaomba tu wale watu wenye wanasaidika nao wasaidie wengine.
Yes.
Hiyo ndio jambo lenye naweza ambia watu wote. Wakati unasaidika usaidie wengine, ujitolee na usaidie hata wenye walikuleta, ujue kwamba, na ndio maana leo hii événement inafanyika na wale watu wenye walireconnaître situation ya benye wamewaleta kuwashukuru.
Tunatumai. Yes.
Ilikuwa kwa kushukuru hao wazee wenye wameenda kwa retraite yao.
Naona bado wewe ni kijana, bado nafikiri hautakuwa kwenda kuretreat sahihi kama Pastor Ruby, Pastor Billy.
Bado ningali na miaka mingi ya kutumikia program,
Yes, bado unaona uko strong. Bado tunakuhitaji.
na souci yangu ni ya kucréer, kuwasaidia kupréparer ba viongozi wengine wanaweza endelea, na njo souci tuko nayo kwa kufanya vile. Voilà, leo wanafanya retraite, tunachia mtu mwingine, ile njo souci yenye pale hivi.
Basi yes. Basi wakati mwingine mwingine anaenda kwa retreat, unitayarishe na mimi nikuwe pale.
Karibu sana, tunatafuta wa volontaire kila wakati ya.
Basi tulikuwa na kiongozi Pastor Nova, ni coordinateur national, eh?
Ya administrateur national.
Administrateur national wa hii programu ya kuleta watu hapa Canada.
Na wanafanya kazi kubwa sana. Acha ni mcongratulate kwa kazi wanayoifanya mchana na usiku, na hawaleti wa Afrika peke. Ni mtu wenye asili ya Afrika, lakini haleti watu wa Afrika peke yake, watu kutoka Syria, kutoka mahali pote, hata Asia. Basi Mungu azidi kuwabariki kwa hii kazi mnayoifanya, nisikuchoshe. Asanteni basi kuja tena kwenye studio zetu za Baraza Media TV.
Asante sana pia.
Asante, wakati mwingine.
Mubarikiwe.
Asante, bye. Niko na guest mwingine ambaye anaitwa
Sarah, Sarah.
Sera Sara. Gani nzuri? Sera Sara.
Yeyote, Sarah.
Sara ni Kiswahili.
Sarah ni Kiswahili alafu.
Sasa sitaki ujuaji wako, sitaki ujuaji wako wa Kizungu hapa, Kiingereza ni Kiswahili kwenda mbele.
Okay. Sawa sawa.
Sasa lakini utamix. Najua uko na matatizo ya Kiswahili, but utamix, don't worry.
Okay.
Sara, nimeona leo ulikuwa baadhi ya watu walikuwa na present ma gift card kwa wazee ambao wameenda kwa watu ambao walikuwa hapa kwa sherehe ya kumwaga Pastor Billy. So sherehe ambayo ilikuwa leo ilikuwa ni ya nini, na cause tumeona ukiwa baadhi ya watu walikuwa wameorganize hii party. Yes.
So party ya leo ilikuwa ya kumuaga Pastor Bill. Akona retire. Na Pastor Bill ni founder of the program yenye anakuwa analetaga watu Canada. Like kutoka kwa ma refugee camps, like refugee camps ziko kama hivi Kenya, Uganda. It's just there's a bunch of them.
Okay. Ilikuwaje? Process ilikuwaje ya kusema muandae hii party leo, na why wamekuchoose wewe tu, hawakuchoose watu wengine?
I wasn't really part.
Twende, ongea, ongea. Yes.
Okay. So I wasn't really part of like the planning of the.
But you have to mix Kiswahili, eh?
Okay. I wasn't.
Kizungu, tia Kizungu na mix na Kiswahili.
Okay. So I wasn't really part of like the planning process, lakini nilikuwa kusaidiana tu kupatiana ma gift cards kwa sababu mimi ninaenda kwa kanisa since nilikuwa kwa mdogo. So it's part of my family.
Okay.
So that's
Hii kanisa inaleta watu wa Kristo tu ama kuna nimesikia testimony kuna Waislamu pia ambao wanasaidiwa na kuna watu kutoka all over the world kukuja hapa, na nimeona wa Ethiopia, wa Sudanese na watu kutoka Congo, kutoka Burundi, Rwanda. Nimesikia testimony za watu, hata watu kutoka Rwanda. So kwa kanisa yenu inakuwagaje?
So kanisa inakuwa iko very welcoming kwa watu kutoka mahali popote.
Okay.
Haijali kama uko Mkristo wala uko Mkristo, everybody is welcomed.
Okay. Na kuhusu about hii program, wanaletanga watu wote ama ukiwa Mkristo ama usiwe Mkristo unakuja tu?
Si lazima ukuwe Mkristo sababu huko mwaka yenye waletaga Waislamu wa kutoka Syria, wenyewe si Wakristo lakini waliwaleta tu kwa sababu walikuwa wako in need of like, yeah.
Yeah. Wako kwa matatizo, yeah. So je, kwa familia yako kuna watu wamesaidika na hii program?
Hata sisi tuliletwa na hii program.
Okay.
Well, no, not this program.
Okay. Kwa familia yenu kuna watu wanufaika na hii program?
No. Yes, kuko watu wa familia yangu walifaidika na hii program ni mama mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama mmoja wa hii kanisa, na unapoona watu kutoka kwa nchi mbalimbali wenye wako wanaletwa na hii kanisa, unafikiria nini kama kijana? Nini inakujenga nini kwa future yako na nini unafikiria?
So like seeing wenye wako naleta watu huko wanawasaidia like having a better like life and iko nani inspired to like do better like and to remember kwenye nimetoka na nifanye vizuri ni. So right now I'm like niko interested kuingia kwa social justice.
Okay.
So I want to be a police officer, but like I'm interested in like justice and stuff. Kwa sababu if you know, kuko wa vijana wengi wa weusi wanakuwaga wako na shida sana na law, so I just want to niko napenda tu kusaidia venye naweza kusaidia.
Yeah. Ah, okay, ni vizuri, ni vizuri. So umetokea kwa refugee camp na familia yako.
Ndio.
Picha gani, nini unakwanga unafikiria one day kufanya kwa camp?
Kitu moja naweza kupenda nifanye ni walikuwa na program ya kuleta, walikuwa wananunuaga machakula alafu wanaleta wanapatiana kila mtu wa kanisa. Hiyo kitu naweza kupenda tena mimi siku moja ni niendage back there and like Tununue chakula alafu tuwapatie watu. I just want to see their happy faces. So I remember I was so happy. And kila siku walikuwa wakileta chakula wa kanisa ilikuwaga kwa ni sherehe.
Okay.
So yeah.
So natamani nawe siku moja upeleke, ununue chakula upeleke huko kwa refugee camp.
Yeah. Nione those smiles on kids' faces when they see those foods and candy. So yeah.
Okay. La Kiswahili imekuwa matatizo kwake, lakini ametokea nchi inazungumza Kiswahili Kenya, amekuwa mingi Kizungu. Basi tunasema asante kwa kuwa na sisi. Je, uko na jambo la kuongeza before to close hii interview yetu?
Asante. Sina kitu ya kusema, but thank you.
So mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu ingine. Vijana, tumeona vijana wengi wa Afrika under 18 hawapendi kwenda shule. Wewe ni mtu una concentrate sana na shule. So nini unaweza ukawaambia about shule?
Honestly, just hata kama upendi kwenda kwa shule, enda tu, enda tu. Yani, just enda tu. Kwa sababu sahii unaweza kusema hii shule niko naenda kufanya nini, lakini utaona tu ukishamaliza shule huku hivyo huwezi kufanya kitu kama hujaenda shule. Shule ni muhimu sana.
Okay.
Tena high school lazima uende umalize ndo unaweza kupata opportunity ya kwenda makazi mingi. Wako nauliza kama uko na high school degree, kama hauna hautafanya kazi mahali, utakuwa na kazi mzuri yenye na kulipa vizuri. So shule ni kwenda tu na upende ni sawa tu.
Na Unafikiri nini imefanya vijana wengi wasipende shule? Wanapenda kuenda kufanya kazi wapate pesa, ama nini nafanya vijana wengi wasiende shule wanapofika hapa?
Honestly, so I think sometimes it's like kama hawana pesa nyumbani, hawana pesa mingi, yani wazazi tuseme wametoka kama hivi ma camps or somewhere where they didn't have anything and they got here. So wanaweza kuwa kwa hawana pesa mingi, yani mama wa parents zao wanaweza kukuwa kuna pesa yenye naweza tu kuwalipia rent, yawekee chakula tu kwa meza na basi, hakuna pesa ya kuenda kuspend. So kama wako wanataka kwenda kuspend na kwenda kucheza na warafiki yao, kwenda kwa movies, kufanya vitu na watu kutoka shule, ndio wanaweza kuwa na wanaona kama kazi ni muhimu sana kushinda shule. Lakini
Okay, 'cause nimesikia ma parents wengi hapa Canada wana complain, wanasema vijana wao under 18, 17, 16, 15, hiyo miaka, hiyo age hawapendi kusoma. La kwa nini vijana wa hiyo miaka hawapendi kusoma?
Yeah.
Na especially hapa Canada kuna shule iko free, wakati ingine kuna mabasi zinabeba watu wanapeleka.
Aha.
Kwa nini vijana hawapendi kwenda shule kusoma?
Saa zingine inakuwa tu ni vitu zinaweza kuendelea nyumbani na marafiki wenye wako nao. Marafiki nao, yeah, kwa sababu kuko marafiki wenye wanapenda tu wakae tu nyumbani wakismoke weed and doing drugs and that's it.
Okay, marafiki wabaya. Okay.
But yeah, I think it's literally just vitu zinaweza kuendelea nyumbani na marafiki tu.
Umekuja kijana mdogo, mi nimeona ukikuja ulikuwa katoto kadogo, sasa umekuwa mtu mkubwa. So umeconcentrate, una concentrate na shule.
Ndio.
Sasa hii uko kwa class gani?
Grade 12.
Grade 12.
Yes.
So unafikiria nini imekupush wewe kuendelea na masomo yako?
Mimi nilikuwa napenda shule sana.
Okay.
So mimi kwenda shule haikuwaga ngumu kwangu. Lakini sahi venye COVID ilifanyika, tukakaa tuko nyumbani tunafanya online school, nikapenda online school kama kidogo kushinda kwenda shule.
Okay.
So I think I kind of like online schooling better than in person. Na sahi iko ngumu kuamka asubuhi mapema kwenda kwa shule, lakini I'm pushing through.
Yes. So baada ya shule masomo yako sasa unataka kukuwa nani na unataka kusomea nini?
So niko nataka kuwa police officer.
Police officer.
Yeah, but I'm not taking police foundation. I'm going to take community and justice service.
Okay. Why umependa kwenda fanya hiyo program?
Yes. Sababu niko naona yani policing ni kitu yenye mimi napenda sana kufanya. Niko naonaga mapolisi kule Kukakuma. Hawako wako nafanya watu waogope na polisi si lazima watu wakuogope. You know?
Yes, polisi ni watu wa kuishi na watu peaceful.
Ehe, kazi yao ni kukuja na kuwa protect, si kukuja kuwaogopesha. So it's just niko napenda tu naona venye tena huku Canada hakuna auonage polisi weusi sana.
Yeah.
So tena
So hiyo venye umeona polisi weusi ni wachache ndio imekupush kuingia kwa program ya polisi.
that too. I mean, I could have changed, ninge change mind yangu, lakini nikaona tena hakuna wa polisi wengi weusi tena wanawake hawako wengi, so yeah.
Yeah. Basi nashukuru sana Sara kwa kuwa na muda wako wa kushare hizo ideas uko nazo.
Kwanza niseme congratulations kwa kung'ang'ana na shule.
Thank you.
Najua sio rahisi.
Thank you.
Vijana wengi wako nafika hapa miaka yako, ukishaanza pata pesa kidogo nafanya kazi unaacha shule, na hiyo sio vizuri. Cause nyinyi ambao mmekuja ni vijana, ambao sisi tumekuja ni vijana, ndio tutaweza kujenga hii community ama hii society na kusaidia pia wengine wako huko nyumbani Afrika. So swali langu la mwisho, nimeona Kiswahili yako imeanza kupotea na Kiswahili ni lugha imeanza iko naenda ina grow up hata huku kwa Ulaya, sio Afrika peke yake. So nini unaweza zungumza kwa watu ambao hawapendi kuzungumza Kiswahili na unawaambia nini about lugha ya Kiswahili?
Kiswahili kweli iko rahisi lakini tena ni ngumu. Unaweza kuimaliza, unaweza kuipoteza tu haraka haraka. Yaani mimi I thought I still had it, but iko naenda tu pole pole tu. Na sioni vile iko na
So aoni venye iko na
sijui aje.
Sawa. So nini unaweza ukazungumza about lugha ya Kiswahili? Cause sisi tuko tuna encourage vijana kuongea lugha ya Kiswahili cause leo unaweza ukatoka hapa unaenda Kenya, Kenya wanazungumza Kiswahili, Burundi, Rwanda, Congo, Tanzania wanazungumza Kiswahili.
Ndiyo.
So tumeona lakini vijana hampendi kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa nini?
Si ati hatupendi, ni kama hivi tuseme mimi niko naishi na mama, si ndio?
Unafikiri ni wazazi hawawafundishi, hawaongeleshi lugha ya Kiswahili ama ni marafiki hawaongeleshi?
Hapana, ni kwa sababu uko na spend muda mwingi na watu wenye wako naongea Kiingereza.
Ni tatizo ni nini?
Tuseme kama hauna marafiki weusi wengi wenye wako naongea Kiswahili na mko naongea tu Kiingereza Kiingereza, kurudi nyumbani waongee sana.
Okay. Yeah.
Nyumbani hakuna kitu uko naongea sana, ni kulala tu na kukula.
Okay.
So inakuwa siku ziko naenda tu ukiongea English tu, unajipata tu uko naongea English. Lakini mimi kuna change that.
Sawa, tunataka kuanza online course ya Kiswahili. So unafikiri utakuwa one of the member wa hiyo timu yenye itaanzisha hiyo lugha kwa kusema to grow up lugha ya Kiswahili, cause hata wazungu wanapenda kuongea hiyo lugha cause wengine wanaenda fanya kazi kule Afrika.
Sure.
So unasema unafikiri utakuwa one of the member wa hiyo group?
Sure. I mean, nikikuwa niko humu ndani nitakuwa niko na learn mimi Kiswahili.
Sawa sawa. So nashukuru sana kwa muda wako, sawa.
Yeah. Thank you.
Basi utakuwa na nafasi tena ya kuzungumza na wewe maswali mengi.
Ndio.
Usikose kuja kwa studio zetu.
Nitakuja.
Unaambia watu nini? Una promise watu nini?
Ah, nitakuja for sure this summer.
Okay, sawa sawa.
Thank you.